Swali jingine shekhe muulizaji anauliza kwamba je, mtu anaweza kumwomba jini amuombee dua? Yani mwanadamu anaweza akamuomba jini amuombee dua kama ambavyo binadamu anaweza akaenda kwa ndugu yake Muislamu anahisi kwamba ni mtu wa kheri, akamwambia niombee dua. Je, anaweza akimsikia jini na akasema mimi ni shekhe au mimi mwalimu wa madrasa, akamwambia niombee dua, inaruhusiwa hiyo kisheria?
Alhamdulillah. Kwanza mtu akuombee dua, wewe lazima ujue huyu mcha Mungu, Muislamu kwanza mcha Mungu. Lazima uweze kumjua mtu mcha Mungu Muislamu mpaka umuone. Lakini jini utaona wapi wewe? Mungu katika Qur'an anasema innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Majini, shetani, majini wanakuoneni yeye na kabila yake nyinyi Waislamu au nyinyi binadamu, lakini nyinyi humuoni. Kwanza humuoni na humjui ni huyu mcha Mungu sio mcha Mungu, utaomba vipi? Hii sio sahihi. Yuko kisa moja imetokea Sheikh Abdul Qadir Jilani Al-Kailani rahmatullah alayhi. Huyu alikuwa mtu Hanbali, alikuwa anaishi nchi Baghdad, na watu wengi wamnasibisha Sheikh Abdul Qadir Jilani kitu yeye ambaye hajasema. Alikuwa alim. Siku moja alikuwa msikiti Baghdad kule amelala katika ile matungi ya msikiti juu, ile tungi kubwa ile ya msikiti, ona sauti, anasikia mtu anamwambia ya Sheikh Abdul Qadir, ana rabbuka ahlaltu laka alharam, mimi Mola wako kitu haram kwako ulikuwa haram, mimi leo nimekupa ruhusa wewe, nimekufanyia halali, fanya yote ambayo haram kwako ni halali. Abdul Qadir alikuwa rajul alim, sio mtu ambaye ovyo. Nasema la'natullahi alayk, Mungu akulaani, shetani wewe. Sasa nikacheka baada amemgundua Abdul Qadir. Simejua kama mimi. Anasema Mungu hawezi kuharimu halali. Sio? Allah hawezi kuhalalisha haramu ambaye yeye ameshaharamisha. Na Allah hawezi kuidhini mtu afanye fahsha. Amejua hapa hapo. Niko kisa ametaja Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi. Yuko mtu mmoja ndugu zanguni alikuwa anakuja kwa darasa wa Sheikh, nafikiri Iraq kule kama sikukosea. Anakuja darasa wa Sheikh, anasikiliza. Siku nyingine Sheikh huyu jamaa hamuoni, jamaa yuko wapi? Amtuma vijana wake, bana muulizeni huyu simuoni siku hizi. Jamaa kaenda nyumbani kauliza, labda anaumwa huyu. Kaenda kamuuliza wanafunzi, sema jamaa yuko mzima. Mbona darasa haji? Sema kwake, mbona siku hizi darasa bwana huji? Sema Sheikh, mimi darasa nakuja kwako ile mimi nipate pepo. Lakini mimi si siku hizi nishapata pepo live tena. Sitaki kuja kwako kukaa tabu, anapata live. Sheikh akasema pepo yenyewe kwa wapi? Mimi mwenyewe nataka pepo napata hivi hivi kwa rahisi rahisi. Ni bahati nzuri. Mimi nataka mwenyewe. Anasema Sheikh, njoo hapa saa 8 usiku. Inakuja malaika inachukua mimi, inanipeleka mimi pepo. Ai, anasema mimi leo sikuachi. Mimi nafungusha darasa, nasoma, nafunga, nafanya ibada, wote shida yangu nini? Pepo, nipate ridha ya Allah na pepo. Lakini kama wewe unapata shortcut, mbona shortcut bwana? Kwani mimi nahangaika? Asema sawa. Saa 8 usiku kaja mtu kamchukua wote wawili. Huyo ameondoka. Kweli anasema Sheikh, tuingie sehemu sijaona duniani. Sehemu nzuri. Mabustani na maji na nyumba na chakula, kila kitu ipo. Chakula nini nini, safi. Kwa hiyo jamaa malaika anadai huyu mtu kitu, anamchukua kabla alfajiri anamrudisha nyumbani. Sasa shafika muda wa kurudi, huyu jamaa akaja, twendeni. Shasema mimi asirudi bwana. Nishafika hapa mimi siondoke. Nimeingia pepo tena narudi. Subutu sirudi mimi. Sirudi, siondoke. Jamaa akakasirika huyu jamaa. Nikurudisheni kesho nakuleteni, sitaki kesho. Mimi niko hapa na wewe usiondoke. Kamziwi jamaa za kumtoa mshindikana. Fajr imeadhiniwa, Jamaa mashtuka, wako ndani ya sehemu ya takataka. Ilikuwa nini ile? Shetani ilikuwa anachezea ile. Kumbe leo wanakula takataka wote. Mambo asubuhi kusema takataka. Mbona umeona? Kama darsa. Kwa hivyo utaingiaje wewe kabla hujakufa? Hujapita hisabu, hujapita nini? Sasa ndugu zanguni, jini kifupi huwezi kumuuliza akuambie dua, hata kudanganya. Omba wewe Mungu Mola wako moja kwa moja. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Naam.